Joseph James Okoli ni kijana kutoka Sudan Kusini, miongoni mwa vijana wengine 26 walioshiriki zoezi hili la kuendesha baiskeli kwa kilomita 6,000 kwa siku 55. Anasema pamoja na mambo mengine walikutana na changamoto nyingi njiani kama vile ubovu wa miundombinu ya barabara na hali ya hewa, lakini hata hivyo anafurahi kwa kuwa anaamini ameweza kutengeneza mwamko mkubwa kwa wanajumuiya ya Afrika Mashariki, hasa vijana, kuifahamu jumuiya na kubaini changamoto zilizopo. Huu ni ujumbe ambao anawapa vijana wenzake, hasa raia wa Sudan Kusini.
Nina furaha kuiwakilisha nchi yangu katika zoezi hili la uendeshaji wa baiskeli. Ninajivunia kuona mimi ni kijana anayeweza kuwasilisha mawazo ya watu kwa kuendesha baiskeli. Ninawaambia vijana wenzangu kutoka Sudan Kusini mwaka ujao wajitokeze kushiriki.
Vijana hawa wanasema miongoni mwa changamoto ambazo wanataka zishughulikiwe na jumuiya ni pamoja na kuwa na hati moja ya kusafiria katika nchi zote sita, kupunguza vikwazo vya usafiri hasa katika maeneo ya mipakani, pamoja na kuhamasisha upandaji wa miti ili kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Kuzindua mojawapo ya tourism clubs katika shule mbalimbali ambazo tumeweza kupita. Mbali na hapo pia tumeweza kupanda miti zaidi ya 10,000 katika kila nchi ambayo tumekuwa tukiweza kuzuru. Mbali na hapo pia tumeweza kushirikiana katika masuala mazima ya usafi wa mazingira, ikiwemo tumeweza kupita katika mji wa Tabora na baadhi ya hospitali za Tabora tuliweza kufanya usafi, na ikiwemo stendi pia ya mkoa wa Tabora.
The trees that you're going to plant, not just
Jumuiya ya Afrika Mashariki inasema kwamba itaongeza nguvu kwa vijana hawa ili waendelee kuitangaza jumuiya hiyo mpaka katika ngazi za chini.
African Cycling Safari will start in.
Kwamba tutafanya jitihada kila tutakaloweza kufanya ili tuwezeshe hawa vijana ili initiative yao ya kuitangaza jumuiya iwe na nguvu zaidi.
Waziri wa Maliasili na Utalii wa Tanzania anasema vijana hawa si tu kwamba wameitangaza jumuiya bali wametangaza vivutio vya utalii katika maeneo mbalimbali walikotembelea.
Kwa hiyo tunajivunia sana ni vijana hawa mashujaa wa kutoka nchi za Afrika Mashariki ambao wamezunguka nchi zote kutangaza ujumbe kuhusiana na umuhimu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la kujivunia sana kama mwanajumuiya ya Afrika Mashariki.
Vijana hawa walianza safari yao Agasti mosi hapa katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Arusha, kaskazini mwa Tanzania, na wakapita katika miji mikubwa ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakafanikiwa kuunda vikundi vya mazingira mashuleni na kupanda miti zaidi ya 10,000 kwa kila nchi, na safari yao ikahitimishwa hapa Arusha.